Tukisalia kwenye masuala ya elimu ni kwamba Wizara ya Elimu kupitia Tume ya Kuajiri Walimu inashirikiana na kampuni ya BIC kutoa mafunzo kwa walimu katika shule 100 jijini Nairobi kuhusu ujuzi wa kuandika hati bora. Walimu hao watakaopata mafunzo watatoa ujuzi huo kwa wanafunzi. Kozi ya hati bora ya siku 26 itafanyika katika shule zilizoko katika kaunti ya Nairobi ambako watoto wataandika hadithi kama shindano. Wanafunzi 10 watakaoandika hadithi bunifu na mwandiko bora zaidi watatuzwa. Mpango huo wa kampuni ya BIC umepongezwa na walimu ambao wameweza kujifunza mbinu mpya za kufunza. Zaidi ya wanafunzi 12,000 walishiriki mafunzo hayo huku kukiwa na mipango ya kuimarisha mpango huo kitaifa.
When we realized that bad handwriting promotes negative stigma to students, BIC being the leader in the stationery category, we believe that we have an obligation to promote good handwriting, and that's why we developed this program, which is implemented by the teachers to train the students, because to the student, the teacher is the hero. So that we believe that through the teachers, it is well implemented. Yes.
It has been a very impactful training and empowering too, because there's been a lot of ignorance on the part of handwriting. It is not really stressed in schools, and most learners struggle in that area. And what comes out of it is that they are sidelined, and therefore they don't know the importance of handwriting and how it would shape even their future careers.